Haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Asubuhi ya leo nimetamani sana nizidi kukuimarisha wewe ambaye umeamua kuwa ni mfuatiliaji wangu, kuwa ni mpenzi wa mafundisho yangu. Nimetamani niendelee sana kukuimarisha katika Kristo Yesu na katika neema yake. Kabla sijaenda kwenye title ambayo nataka hasa niifundishe asubuhi ya leo, some andiko kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa Ufunuo wa Yohana sura ya 22, Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 10. Anasema hivi: akaniambia, siatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. 11, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Sasa kitu ninachotaka nikijadili hapa ni kwamba maandiko yametaka mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kujitakasa. Ila sasa hivi hapa tulipo, Ukristo holela, yani walioko sasa wanaitwa Wakristo, haumkuti kwenye sura ya Biblia. Yani ana vitu vinavyoonekana Ukristo, ila ana mambo mengi ambayo hayaendani kabisa na Ukristo. Yani kwa mfano, mtu anaitwa ni Mkristo, unaweza kukuta mwingine ni mwimbaji, ni maarufu, ila nyoa yake aliyonyoa Biblia inapingana nayo, amenyoa denge. Mtu anaitwa Mkristo, ila nguo ile nguo aliyovaa ile Biblia inaikataa. Unakuta Biblia inaikataa. Mtu anaitwa Mkristo, ila mazingira anayopatikana, maneno anayoongea, Biblia inayakataa. Mtu anaitwa Mkristo, ila marafiki alionao, marafiki, Biblia inasema ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, bali yuko rafiki azidie ndugu. Sasa unakuta yani mtu yani ni Mkristo, sijajua Wakristo kizazi hiki hatusomi Biblia au la. Lakini mimi swali nayojiuliza, najiuliza hivi, kama kuna hukumu ya Mungu inakuja, hivi kweli Mungu ataangalia hawa watu au ataangalia neno lake? Kwa sababu Ufunuo hiyo mstari hiyo 22 mstari wa 18 anasema, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Sasa habari zilizoandikwa katika maandiko, habari za Ukristo, Habari za uchamungu, habari za maisha ya kumwishia Mungu ni habari ambazo wengi sasa wanazipuuza. Ukiwaambia tuvae kama Biblia inavyosema, wanakuambia ni ushamba. Ukiambia Biblia imekataza 1 2 3, hakuna. Mnageuza ulokole kuwa kitu fulani cha kikoloni sana, mnageuza ulokole kuwa kitu fulani cha mateso. Lakini ninachojua, Kristo ni yeye yule jana, leo, hata milele. Ulokole kitabaki kuwa kitu analogi. Ulokole ni kitu hakibadiliki na teknolojia. Wokovu, neno la Mungu halibadiliki na teknolojia. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu lenyewe liko vile. Yesu anasema kwamba mbingu na nchi zitapita, bali neno langu halitabadilika kamwe. Litabaki vile mpaka ukamilifu wa dahari. Itabaki vile mpaka kila nafsi ya mwanadamu ingiapo hukumuni. Tabaki kwa hivyo. Sasa maana yangu ni kwamba ukiwa umeokoka au umedhamiria kuokoka, unajua mimi niwaambie kweli kwamba inawezekana huko mbinguni watakaoingia kabisa ni wachache sana, kwa sababu unakiona kizazi ambacho kimejichanganya na dunia, kinafanana na dunia kwa mambo mengi. Unasema hapana, nadhani mbingu haiwezi ikaingiza watu wepesi namna hii. Mbingu haiwezi ikaingiza mtu ambaye anafanana na ulimwengu katika mambo mengi. Mbingu inaingiza watu ambao walikuwa cream. Maandiko katika Ibrania hapa, sura ya 11 hii, Ibrania 11 mstari wa 13, hao wote wakafa katika imani wakiwa hawajazipokea zile ahadi, bali waliziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe, na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Sasa hawa ni watu ambao ukiwasoma nasikia kwamba ulimwengu, mstari wa 38 Ibrania 11, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, ulimwengu ulikuwa unaona hawa yani hawafanani na sisi. Leo hii jaribu kuona wanaitwa wahubiri, ni wahubiri wa kinachoitwa Injili, lakini wanashangiliwa na kipande kikubwa cha walimwengu, wanashangiliwa na malaya, wanashangiliwa na malaya, wanashangiliwa na wezi. Wezi wenyewe wanawashangilia wakiwa hawana mpango wa kutubu, wanawashangilia kwa sababu na vile wanavyofundisha vina support wao kuendelea kwa wizi. Yaani Injili sio kitu kinachochoma moyo tena na kumfanya mtu abadilike. Injili sio kitu ambacho kinamgeuza mtu mwenye cheo chochote, mwenye uwezo wote, mwenye nguvu yoyote. Injili ina uwezo wa kumpiga moyo na yule mwenye cheo, yule mwenye uwezo, yule mwenye nguvu akageuka. Unasoma akina Yohana Mbatizaji wanamwambia Herode kwamba Herode, umechukua mke wa mdogo wako Filipo, si vema. Ni kitu fulani ambacho kinaenda kinapasua moyo wa Herode. Herode anaamua sasa kwamba ngoja nimkamate nimfunge. Yohana anakatwa kichwa kwa sababu tu ya Injili. Lakini leo hii tunaona Injili na Ukristo ni injili ambazo hazimuingizi mtu. Na najiuliza maswali mengi sana kwamba hivi watu wanafunzi wa Yesu, wanafunzi aliowafanya Yesu walikufa kwa sababu ya Injili, walikufa kwa sababu ya kuongea ushuhuda wa Yesu, lakini pia kunyooka kwenye uhalisia wa Injili. Najiuliza kwa nini leo sisi wengi wa wahubiri yani hawaguswi na wenye mamlaka, Hawaguswi na yeyote yule, yani watu wako huru. Najiuliza maswali, hivi kweli sisi ndio tuna upako kuliko wanafunzi wa Yesu, au tuseme tumeacha njia? Na wewe nisaidie kujibu hili swali, nisaidie kujibu hili swali. Ndio tuna upako kuliko wanafunzi wa Yesu au tumeacha njia? Kwa sababu nadhani nikianza kuchambua moja baada ya nyingine ambalo Biblia ilitaka Mkristo awe, naweza nikachukua muda. Nitatengeneza clip nyingine ya kuifafanua jambo moja baada ya nyingine. Nitafafanua kuanzia lifestyle ya Mkristo, lifestyle tu just apatikane wapi, daily routine yake, utaratibu wake, kama ni maombi, ni ibada, lifestyle ya Mkristo, kuvaa kwake, maneno yake, awe popote atakapoonekana ni Mkristo. Lakini leo tunawakuta ni Wakristo ambao ni wengi, ni wale ambao Mkristo utamsalimia vipi, vipi, shwari, poa, yani hivyo usemi wake umeendana na ulimwengu, ukimwangalia hisia zake. Mtu mmoja alikuwa anasema kwamba kuna mahali walikuwa wako na mchungaji. Sasa yule mchungaji akawa anamwambia ni mshirika wake au ni kama mzee wa kanisa hivi, akawa anamwambia wampita mahali wamemuona binti fulani ana makalio makubwa, akawa anamwambia unaona vyombo vyako hivyo. Yaani maana yake ni kwamba yule mchungaji kwanza anajua tabia za kijana wake kuwa ni mzinzi au ni malaya, lakini pia anamuonyesha kwamba unaona vyombo vyako hivyo. Kwa anajua na hana cha kufanya na ana support tu. Sasa tunakaa chini tunajadili mbingu, tunajadili mbingu na walokole hao wengi tunadanganyana mbingu, mbingu, mbingu. Mimi kwa kweli nisiwe mwongo, siamini kama mbingu inaweza ikapokea viumbe wepesi ambao ulimwengu unawakubali. Nakuhakikishia kubeba imani ni kufarakana na ulimwengu. Wewe amini tu hivyo. Huwezi ukabeba imani usifarakane na ulimwengu. Huwezi. Hicho ulichobeba wewe hicho ni cha kwako, ila sio imani. Imani lazima ufarakane na ulimwengu. Imani lazima ulimwengu ukuchukie. Yesu anasema kwamba ninyi mngekuwa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda, lakini ninyi kwa kuwa sio wa ulimwengu huu, ulimwengu utawachukia. Anasema sikuja kuleta amani duniani bali upanga. Lakini jaribu kuona leo hii. Leo hii unakuta kwamba watu ulimwengu unawapenda. Kwanza ukianzia Yohana 16:33, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ulimwenguni mnayo dhiki, ila kuna watu ulimwenguni wanayo furaha. Ulimwenguni wanakukula bata, kufurahi, kushangiliwa na ulimwengu na kuonekana kana kwamba wao yani sijui nisemeje, wao ndo watu waliolambika, au nikisema waliolambika ni kama wamefanikiwa kupata umaarufu fulani, wamefanikiwa kupata sifa fulani kubwa humu duniani. Ila mimi ninachokisema, sifa zina mwisho. Kuna sifa utasifiwa leo, kuna watu watakufuatia leo. Najua kweli mahubiri mfano haya nahubiri hayavutii watu wengi kuja kunisikiliza. Wakati mwingine unaona kama hivi hata sauti yangu, jana nilikuwa kwenye ibada na maombi muda mrefu, nimejimimina mbele za Bwana kwa masaa mengi. Jana ni Jumapili, ni Sabato ya Mungu, kwa kuna namna nyingi za ibada. Ibada ni masaa marefu, naomba muda mrefu. Mimi kama unavyoona ni kijana, ila always wanasema unaiacha sauti kwenye ibada, unafanya ibada unaiacha sauti, unataka uende nayo wapi? Ni sauti ambazo tulipokuwa duniani tulikuwa tunazitumia labda kutongozea au tulikuwa tunataka watu waone fahari ya hizo sauti zetu. Lakini leo hii sauti hiyo unaiacha uipeleke wapi? Itoe tu kwa Mungu, iwe na yenyewe ni sehemu ya sadaka au shukrani ya Mungu kukuokoa.
Ila unakuta sasa, kwa mfano, sauti kama hii, mahubiri kama haya, si mahubiri yanayofanikiwa kuvutia watu wengi waje wayasikilize, kwa sababu ni kama ni mahubiri yanayoanza kumtazamisha mtu hukumu ya Mungu ipo, hukumu ya Mungu inakuja. Usiwe unakula ulimwengu, usifurahi pamoja na walimwengu, usishangilie pamoja na walimwengu, usiende na upepo wa walimwengu. Hebu wewe nenda na upepo wako binafsi, nenda na kutembea wewe kama wewe binafsi, ili kwamba uwe unafahamu fika kwamba hata yote anayofanya yana faida au yana madhara namna moja mbili tatu. Sasa vyovyote vile, kitu ninachoweza nikasema mimi ni kwamba watu wa Mungu, Ukristo unazidi kueditiwa, na kwa kadri siku zinavyozidi kwenda tutashuhudia maajabu, kwa sababu Ukristo wenyewe ulivyokuwa zamani, sio zamani kwa maana tu ya zamani, hata tuseme ulivyokuwa unaingia tu Igare, nadhani ulikuwa uwezi kukuta mtu amesuka rasta, uwezi kukuta mtu amebandika kucha za bandia, sio amepaka rangi, huwezi kukuta mtu amejipodoa, amejichubua, huwezi kukuta mtu amevaa either sketi ambayo hata tuseme kuzungumzia yani amevaa sketi ambayo ni mapaja yanaonekana, au kasketi kafupi kameishia kwenye magoti. Ulikuwa huwezi kukuta kitu kama hicho. Nenda hata kanisani kwa Magembe tu utakuta kuna wakati wanasisitiza kwamba mwanamke vaa nguo hivi, vaa nguo hivi. Sasa vitu kama hivyo, kama sisi Kikosi Kazi tumeviweka viwe utaratibu wa lazima, na mtu anafanywa kuwa Mkristo kwa utaratibu wetu, ila ni vitu ambavyo wengi wanaviona ni ukoloni. Kimwambia kama kijana vae labda nguo kama niliyovaa, naona ni ukoloni, anaona ni kupitwa na wakati, angetaka avae kanguo fulani kana mbana, kana mshepu. Kwa nini? Hayo yote ni kwa ajili ya nini? Fahari yake. Kwa nini avae hivyo? Je, kweli kuna fahari yoyote katika kuvaa hivyo? Je, kweli kuna chochote cha maana katika kuvaa hivyo? Unakuja kuona Ukristo unazidi kuchakachuliwa, na inawezekana kwa kadri siku zinavyoenda ile cream ya Mkristo ni nani itazidi kuwa inapotea, itazidi kuwa inapotea. Ila mimi nawaahidi kwamba daima tunakuwa tunajiuliza, i wapi njia hiyo njema? I wapi njia ambayo watu walivyopita walijipatia raha? I wapi njia ambayo watu walivyoishi katika njia hiyo walijipatia raha? Nakumbusha tena na tena, Yeremia 6:16 anasema, someni katika njia kuu, mkaone mkaulize kwa habari ya mapito ya zamani. Simameni katika njia kuu au katika mgawanyiko wa njia. Kuna mahali pana njia panda, na ziko njia nyingi, wako watu wanachagua njia nyingi. Hii wapi njia iliyo bora? Iko wapi njia ambayo watu wakiishi watafurahi nafsini mwao? Iko wapi njia hiyo? Ni njia ya Biblia. Hakuna njia ambayo wewe utaishi na ukafurahi nafsini mwako nje na njia ya Biblia. Ni Biblia pekee. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Yeyote ambaye ukisikiliza maneno yangu unahamasika kumsogelea Mungu zaidi, endelea kufuatilia kile ninachokiongea. Naamini naweza nikajenga watu wawili, watatu, wanne, watano ambao mwisho yote mnaweza mkawa ni ile cream ambayo Mungu anaweza kaja kuona mmefaa kuingia katika ufalme wa pendo lake. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.